Na hapa bungeni kuna mjadala sawia na huo ambao unaendelea, na ni mjadala ambao tumeusikiza tangu asubuhi, kwani baadhi ya wabunge kutoka kaunti hiyo wamefika hapa na katika mikutano yao midogo midogo ni swala ambalo wanalijadili, kwani wabunge ambao jana walionekana katika televisheni wakisusia mkutano huo wa rais na pia wakaenda kuhutubia wakazi wa kaunti hiyo ambao walikuwa katika maeneo tofauti tofauti, wamefika hapa na ni swala ambalo limepata kujadiliwa kwa kina. Lakini kwa sasa hivi tunajiunga naye seneta wa kaunti hiyo ya Bomet, Bwana Lang'at, ambaye tunataka atujuze ni yapi ambayo yalijiri hapo jana hadi ikafika wakati ambapo hawakupata fursa ya kuzungumza katika mkutano ambao Rais Uhuru Kenyatta aliuhutubia pale katika eneo la Bomet. Na wengine wao ambao tunajaribu kuzungumza nao wanatuambia kwamba kuna madai kuwa maafisa wa polisi ambao walikuwa pale walikuwa na idhini ama walikuwa wameagizwa kuwa wasiwaruhusu waingie katika mkutano huo. Na nataka tu tuanze hapo hivyo kutoka kwa Seneta Lang'at. Je, ni ukweli kwamba polisi walikuwa na idhini kuwa msipite katika mkutano huo hata kidogo?
La, nataka kukueleza Murithi kwanza kuhusu mkutano kenye ulifanyika Bomet.
Ningekuomba uangalie kamera.
Mimi ni seneta wa Bomet na ninataka kusema ya kwamba ukienda historia kwanza, nataka ujue ya kwamba sisi tunapenda rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunapenda naibu wake Mheshimiwa William Ruto na tunapenda gavana yetu by the way. Sasa nataka kukueleza ya kwamba mimi ni chairman ya caucus ya wabunge wa Bomet, na tuliposikia president anakuja Bomet, sisi tulikutana, governor akaniambia mkutane kama members of the National Assembly and the Senate, alafu tukutane tena Bomet kama viongozi, tujue tutafanya nini, tueleze president na naibu wake nini tunahitaji Bomet kama viongozi, kabla hajaenda kufungua mkutano wa LREB. Sasa tulikutana hapa Nairobi na viongozi, tukasema kwa sababu president schedule itakuwa very busy, tukutane tena Bomet. Sisi tukakutana Bomet na governor, I was chairing the meeting. Member wa bunge wa Central, Bomet Central, Ronald, na tukakutana na member wa Chepalungu constituency na MCAs wote walikuwa kwa hiyo mkutano, na tukaongea sisi wote, tukaona kwa sababu president schedule will be so busy, sisi tukaamua tukutane Jumapili hapo tena saa 4 ili tulete mahitaji ya watu wetu Bomet hapo, sisi wote tuweke pamoja, alafu one of us waliamua ni senator atapata nafasi kupatia tu fursa wengine wasalamiane, alafu nisome na kupatia president kenye tulikuwa tunahitaji. Sasa tukakutana Sunday. Governor hakukuwa amefika, lakini nikapewa na viongozi wengine kenye mahitaji ya kila constituency kenye nilikuwa nahitaji kupeana. Sasa Murithi, kenye ilifanyika, niliposhika nikaita governor, akaniambia, "Oh, president ataanzia wapi? Sotik." Nikamwambia tukuje Sotik. Akaniambia tutapata nafasi ya ndege kwa sababu president atakuja na ndege na amepata nafasi moja, na sisi tukikuja kwa magari yetu mpaka Bomet tutakuwa tumechelewa. Sasa sisi tukaamua, nikaambia viongozi tuongoje president hapo Bomet University penye rally ya wananchi watakuwa. Unajua kulikuweko na LREB na wananchi wangefika LREB kwa sababu kuna fees ya kuingia ilikuwa 5000 uingie kwa hiyo mkutano. Sasa wananchi hawangeingia. Sasa tukaamua wananchi tukutanie wapi? University kwa public huko. Sasa nilikuwa na hiyo vitu tulikuwa tumeandika na tukaamua tutaenda kupeana huko. Sasa sisi kufika huko, wacha nikueleze ukweli ni kwamba tulifika, president akafungua one of the tuition block na sisi tukafurahi, tukafikiria tutaenda Karum ili kwa sababu labda hatutapata hata nafasi huko, tupatie mahitaji ya watu wa Bomet. Nikukupeleka nyuma kidogo, Murithi, nataka kukueleza hii sio mara ya kwanza. President alikuja kufungua Tenwek Eye Clinic, akatuambia he was in a hurry. And you know we love our president and our deputy. Aliposema ako na haraka, tukampersuade, wananchi wanakuongoja hapo kwa high school. President akakubali, tukaenda tukasimama. Imagine kusimama viongozi, sisi wote tulisimama, hakuna kuketi.
Sisi tukaambiwa salamia watu, tukasalamia watu, ngawaje ukiwa unasalamia unatoa neno kidogo. Tukawave, tukasema, hata mimi niliwave na kasema hii shule tuko hakuna basi ya Tenwek Secondary School, president, na nikaenda kukaa. President akasema watoto watapata basi. So what happened, tulipoona the same thing inarudi jana, unajua people became suspicious. Wananchi hata walikuwa wanatuambia hamupewi nafasi. Sasa tukaona wananchi wanajuaje kabla sisi viongozi tujue. Sasa president alipofungua hiyo tuition block, sisi tukaenda tukafikiria sasa tutakubaliwa. Tulienda penye wanafunzi walikuwa wakiimba, wakaimba. Wakati tunakuja sasa tujipange kwa mambo ya kuongea, some police wakatu prevent na MP wa Central. MP wa Central Ronald Onue akauliza huyu one of the police, "Do you know us?" In fact, funny enough, akasema ninakujua senator na ninajua mheshimiwa Ronald, lakini hamwezi kupata nafasi. President schedule is very busy. Sisi
Hamungepata nafasi ya kuingia alikokuwa president ama nafasi gani hiyo?
kukaribia juu tulikuwa tunataka kukaribia governor tumwambie tuko na nini ile memorandum yetu. Sasa tukaambiwa na polisi, hapana, msipite hapa. Unajua sasa sisi ni waungwana, hatukutaka tuonyeshe kuna jambo lolote mbaya kwa mkutano wa president. Sisi tukavumilia tukijua ya kwamba governor akishapewa aongee, at least atatu recognize automatically. That one is whatever the protocol can be, at least lazima viongozi wa area wapewe nafasi hata kusalamiana. Tukaona wacha tusimame. Gavana wetu akaongea akasema, "President, tunajua you have a busy schedule," na akaongea machache na akapea deputy president. Sasa si tukaona sasa kweli nafasi labda hatuwezi kupata. Deputy president wetu akaongea, akataja mambo mengi ya Bomet na tukashukuru, akapea president. Sasa president alipopewa, wabunge wakaamua hapa tu tukiwa na Ronald, wakasema sisi hatuwezi kupewa nafasi, sasa tufanye namna gani? Wakasema tuendeni tukutane pahali tuone what we can do next. Sasa tulipotoka tukafuatwa na wananchi. Sasa hapo tulipofuatwa na wananchi mpaka kiwanjani, everything just happened. Everything just happened. Kufika uwanjani ndio tukaambia wananchi, haya ndio vitu tungesema. Vitu tungesema, it was so clear. Tulikuwa tunataka kwanza kushukuru president. It was non-political. Tulikuwa tunataka kusema, "President, tunakushukuru. Tumekuwa pamoja, tumekuona huko North Rift, leo umekuja hapa. Sasa tunashukuru, tuko pamoja."
Lakini pia kuna hili swali ambalo linadaiwa kwamba huenda lingetokea tena, na ni swali ambalo lilitendeka kule Nandi. Pale Nandi kuna madai kuwa watu walisimama, na swala ambalo lilishamiri pale ni kuwa watu walimtaka Rais Uhuru Kenyatta kusisitiza kwamba atakayemrithi ni naibu wake William Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022, na huenda kuwa kulitokea sintofahamu, kwani pia nyinyi mngechukua mkondo ule ule katika mazungumzo yenu iwapo mngepewa nafasi.
Sisi Bomet tunajua kitu kimoja. Rais wetu na naibu wake wako pamoja. Hakuna siku hata moja tumeambiwa Bomet na naibu wa rais ya kwamba wametengana. So that one hatungeuliza, kwa sababu tukiona watu wako pamoja, wanatembea pamoja, wanataka tuulize tena? Si tunajua wanafanya kazi pamoja.
Kwa hivyo hamngeingia.
Hatungeingia hapo, hatungeuliza, tunajua wanafanya kazi pamoja. Jambo tulikuwa tumeamua tutauliza rais moja, tulikuwa tunataka kumwambia rais asante kwa sababu tunaona mambo ya Mau Forest imetulia. Jambo la pili, tungemwambia rais, hakikishia watu wako ya kwamba ile cut line ulisema iheshimiwe vile raia wameheshimu. Hiyo tu. Namba ya pili, tuko na pledges Bomet. President alikuwa anatembea wakati wa siasa, anasema ndatoa basi hapa, senator atakuja kunikumbusha, natatoa hapa, MP wa area atakuja kutukumbusha.
So hizo ndio vitu ambazo mlikuwa mnataka tu.
Yeah. Sasa pledges ya hospitali inaitwa Koywa, pledges ya hospitali inaitwa Irwaga, Bomet East, alafu hospitali moja inaitwa Kapkoros. Sasa president alikuwa ameahidi H1 50 million, lakini tulikuwa tumepata 100 million. Sasa tulikuwa tumeambiwa 100 million inakuja. Tulikuwa tunataka tuitishe iwe 50, iwe 150 ndio tugawie 50 50 50, maendeleo ya ianze. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kuuliza. Sisi hatukukuwa na siasa, tulikuwa tumesikilizana tuwe discipline, tuache siasa.
Naam, asante sana seneta, muda umetupa kisogo, lakini amepata kueleza upande wao na anasisitiza kwamba huenda kulikuwa na idhini ambayo imetolewa kuwa wasifike pale ili hata wamkaribie Gavana Laboso ili wapate kusema yaliyojiri. Naye Gavana Laboso alipozungumza asubuhi alisema kuwa yeye hakuwa na vyovyote vile angevyofanya, kwani mkutano wenyewe haukuwa wake, ulikuwa mkutano wa rais.
Angefanya.
Kwa sasa hivi tunasubiri, huenda wale wengine wakapata kuzungumza mwendo wa saa 7 na tutakutayarishia taarifa kabambe hapo baadaye.